Kwa muda, saa ikifika utaacha kila kitu. Heri leo unaposikia injili hii, Yesu akuokoe, Yesu aingie ndani yako, Yesu abadilishe maisha yako. Utakataa hata lini juu ya Yesu huyu ambaye amefanya tuwepo leo?
Yes. Ndio.
Haleluya!
Yes.
Sikiliza, hakuna cha thamani duniani kama Yesu. Haleluya! Watu wametajirika, wana magari kama nini, wana majumba yasiyohesabika, lakini kutokuwa na Yesu ni hasara kubwa. Ikifika siku ya kufa, haondoki na magari, haondoki na majumba yake, anaondoka na suti moja tu, anazikwa kwenye kashimo kadogo. Kila kitu anaacha duniani. Mwanadamu ni mtupu. Bila Yesu wewe ni masikini, huna chochote cha kujivunia katika ulimwengu huu. Kama hujaokoka wewe una hasara, utaondoka kwenye ulimwengu huu. Hautachukua fedha zako, wala utachukua gari lako, wala utachukua nyumba yako, utaondoka kama ulivyo. Heri leo ungefungua moyo wako, Yesu angebadilisha maisha yako, Yesu angekuokoa, uwe na tumaini la uzima ule ambao tunausubiri. Haleluya! Mwanadamu ni mnyonge. Haleluya! Yesu anasema ni masikini tena ni mtupu, hana kitu chochote, ni kipofu, yuko uchi. Haleluya! Yesu anasema ningekupa shauri, ungenunua kwangu dhahabu safi, ungepata mavazi meupe, ungevaa, uchi wako usionekane.
Yes. Yes. Ndio.
Ni aibu katika ulimwengu huu kufa bila Yesu, kufa bila wokovu. Mapepo ndio yanasherekea. Mtu anapokufa bila Yesu, anaondoka duniani bila Yesu, ni faida kwa shetani. Kwa nini ufe bila Yesu wakati zipo, wakati injili unasikia? Leo tunakuambia kama uko hapa hujaokoka, wewe ni masikini. Hata kama unazo fedha, wewe ni masikini. Hata kama unayo magari, wewe ni masikini. Hata kama unayo mashamba, wewe ni masikini. Hata kama unayo chakula, maadamu huna Yesu, wewe ni masikini, tena ni mtupu, tena uko uchi.
Yes.
Unahitaji vazi, na vazi lenyewe ni wokovu wa Yesu. Ukipokea wokovu, umevalishwa vazi, aibu yako haipo. Haleluya! Sikiliza, siku inakuja. Danieli anasema siku inakuja ambayo watu wote watasimama mbele ya Bwana. Ukafa ukaondoka, siku hiyo itakuwa ni aibu, maana ulisikia ujumbe, ulisikia neno, ulifanya moyo wako kuwa mgumu. Leo fungua moyo wako, Yesu aingie ndani yako. Tunapohubiri injili hii, ni Yesu anabisha, anataka kuingia ndani yako, anataka kukaa ndani yako, anataka kukusaidia.
Ndio. Yes.
Haleluya! Bwana Yesu. Sasa ngoja nizungumze jinsi ambavyo mwanadamu ni mnyonge. Haleluya, haleluya. Anaweza kawa bonge nene, anafanya mazoezi, misuli imetuna, ni bouncer, anajua kupigana, hakuna mtu anayemsogelea, lakini akaumwa na malaria inayosababishwa na mbu, akafa kwa malaria yanayosababishwa na mbu. Mbu ni kadudu kadogo sana, unasikia amekufa. Alikuwa anaumwa nini? Malaria. Malaria imesababishwa na mbu mdogo. Ndio maana nasema wewe ni mnyonge tena masikini mtupu, ningekupa shauri ununue kwangu. Huna chochote unachoweza kujivunia mwanadamu nje ya Yesu, ni hasara tu, hakuna faida katika ulimwengu huu.
Ndio.
Kuishi bila Yesu ni hasara.
Nitaingia kwake. Yesu anahitaji kuingia kwenye maisha yako. Asante. Bado nakusubiri wewe. Ndani nasikia kuna mtu ameshusha mkono lakini hajaokoka na yuko hapa kwenye viwanja hivi. Unajuaje kwamba una siku nyingi za kuishi? Huenda ni neema ya Mungu hii inakutafuta wewe. Hebu nyosha mkono, pita mbele, ungana na hawa. Jana nimesema kuokoka sio aibu, kuokoka ni fahari. Kuitwa mtu wa Mungu ni fahari. Kuokoka ni fahari. Kuitwa mlokole ni fahari, ni aibu. Toweka, achia maisha yake roho. Roho kamili iliyokuwa inatawala juu ya maisha yake. Pigwa na kusambaratishwa. Toka. Toweka. Toka. Toka haraka, toka. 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 Na achilia moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Pigwa na kusambaratishwa. Toweka. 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 Bebe mule kanisani. Timu ya maombezi kaendelee kumwombea huyo, mhakikisha anafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Na kwenda kinyume na nguvu zote za kipepo. Toka ndani ya kijana huyu, iwe laana, mikosi, roho yoyote iliyokuwa inamiliki maisha yake, na ipiga na kuisambaratisha, ikatoke na kuachia maisha yake. Tangu sasa pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ingia pale kanisani, utakutana na